Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaagiza wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha wanatenga bajeti kwa ajili ya maadhimisho ya Siku ya Urithi kwa Mtanzania ambayo kwa sasa itaadhimishwa kila mwaka katika mikoa yote hapa nchini. Aidha, Makamu wa Rais amesema ameagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kuandaa utaratibu wa kuifanya Urithi Festival itambulike kitaifa na kimataifa, pamoja na kutenga eneo la ardhi na kujenga miundombinu bora ambako Siku ya Urithi itaadhimishwa kitaifa kila mwaka. Makamu wa Rais ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akifungua tamasha la kitaifa la Siku ya Urithi ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza jijini humo. Alan Silveri anaarifu zaidi.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na kuagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kutenga bajeti, pia amesema tamasha hilo la mwezi wa urithi wa Mtanzania linatakiwa kuwa endelevu kwa manufaa ya kizazi hiki na kijacho.
Tamasha hili linatuweka pamoja zaidi na kudumisha utaifa, umoja na uzalendo kwa nchi yetu. Hivyo nawaagiza wakuu wa mikoa yote nchini kutenga bajeti na kuhakikisha kwamba Urithi Festival inaadhimishwa katika mikoa yote Tanzania kila mwezi wa Septemba kuanzia mwaka ujao wa 2019 na kuendelea. Shirikianeni na sekta binafsi pamoja na wananchi wote kufanikisha Urithi Festival katika mikoa yenu. Lakini pili, natambua kwamba Urithi Festival pamoja na nembo yake vimesajiliwa na mamlaka husika. Kwa hiyo, ninaelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha kuwa inaandaa taratibu ili Urithi Festival itangazwe kisheria.
Ni hitimisho la tamasha la urithi wa Mtanzania ambalo limeandaliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii na limefanyika kitaifa katika viwanja vya Jamhuri hapa jijini Dodoma. Allen Silveri, Azam News. Dodoma.